Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimegongana habari kuhusiana na kijana ambaye anajulikana kama Bradley Marongo. Sasa Bradley Marongo ni kijana ambaye amepata umaarufu zaidi humu nchini kutokana na kimo chake. Wengine wanamuita Goliath, wengine pia wanamsifia kutokana na urefu wake. Kwa hiyo kijana huyu wengi wanapiga naye picha, wengine pia wanampiga picha, na wakati fulani huwa anatembea na viatu aina ya kala. Wanasema kuwa hamna viatu ambavyo vinaweza mtosha humu nchini. Na kuna jamaa fulani pia alikuwa amejitolea akasema kuwa mpa viatu ambavyo vinamtoshea. Sasa jamaa huyu pia ni kama amepata michongo zaidi humu nchini. Kuna kampuni tofauti tofauti kijana huyu amefanya endorsement nazo, kama kampuni ya magari na kampuni zinginezo. Sasa kijana huyu siku ya leo amekutana na jamaa ambaye anajulikana kama Alinur Mohammed. Ikumbukwe ya kuwa Alinur Mohammed ni philanthropist, yani jamaa ambaye ana moyo wa kusaidia. Sasa anasalimiana na Bradley Marongo, anajipima kimo chake na Bradley Marongo, na yuko na furaha pia, anamsalimia na ni kama ameshangaa na kimo cha kijana huyu. Sasa kuna posti ambayo imefanywa na Alinur kwenye mitandao ya Facebook, na ningependa niende niangalie hiyo post alafu nisome tuone kutakuwaje. Alinur ameandika hivi: I met with the 20-year-old Bradley Marongo. He doesn't have an ID, birth certificate or a passport. He is appealing to be helped get them. Alinur Foundation will get him one bedroom house, furnish it, pay its 3 months rent, get him clothes and shoes. Sasa Alinur anasema kuwa amekutana na Bradley Marongo na ni kijana ambaye ana kitambulisho, cheti cha kuzaliwa hana, na hata passport kijana huyu hana, na anaomba yeyote ambaye anaweza msaidia apate nyaraka hizi atashukuru zaidi. Na Alinur ameendelea kusema kuwa foundation yake ya Alinur itamtafutia jamaa huyu one bedroom house na amlipie ada ya nyumba ya miezi 3 na kumpatia mavazi, viatu, vitu kama hivyo. Sasa wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na Alinur kuhusu kijana ambaye amepata umaarufu zaidi humu nchini, kijana mrefu yani Kenyan Goliath ambaye anajulikana kama Bradley Marongo. Pastor Ben wa Migate Benson Daniel amesema to rent a house for him is not the best thing you can offer to him. What will happen if he doesn't have or get well paying job? What will happen to him? The best thing to buy him a plot and build him a house that even he doesn't get a job, because you know how hard it is in Kenya to get a job. He will be able to survive. Anyway, thanks for what you have done for him. God bless you. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii comment ambayo imewekwa na Pastor Ben kwenye posti ya Alinur kuhusiana na kijana ambaye anajulikana kama Bradley Marongo. Kuna huyu ambaye anaitwa Concern Youths of Zeze Community amesema that is how helper wants to help him. Who knows other may help. He signed a deal with a company already. Kijana huyu amesign deal nono na kampuni tofauti tofauti humu nchini, na inaonekana kuwa umaarufu wake umempa tija chanya kwenye maisha. Jano Asu anasema ya kuwa ampe kazi then arent nyumba mwenyewe. Lucy Mbuvi akasema very true pastor, better ampe job ajitegemee. Alafu Sami Mudharimi anasema yeye uwezo wake ni kumlipia hiyo 3 months, sasa wewe mnunulie ploti. Alafu mwingine anaitwa Weven Priscilla anasema kuwa people see things differently, your opinion may differ from ours. For me, nyumba is not a good plan because maybe currently he's paying a rent of 4,000. Then how is he going to pay 17K rent after the 3 months? Gilbert Fred akasema kuwa Pastor Ben, and you can call yourself a pastor? Alinur has no debt to this guy. He has offered him to his best. You can do the rest. God will bless you. Mapasta mnapenda vya bure. Alafu mwingine anajulikana kama Charity Rono anasema kuwa but I saw him sign documents with a mzungu. Huyu kijana amepata endorsements tofauti tofauti na kampuni tofauti tofauti humu nchini, na ameonekana akisaini na vile vile akisaini nyaraka tofauti tofauti, kumaanisha kuwa ni mchongo ambao umeivana, anapata maukoto. Na vile vile pia ameonekana akipiga picha na wale ama wasimamizi wa kampuni husika. Mwingine anajulikana kama Weven Priscilla anasema kuwa I need help, ni vile siku yangu haijafika, ya Goliath imefika, apewe kitu legit. Kwa hiyo ni baadhi ya comment ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya Alinur ambaye ni philanthropist humu nchini na ni jamaa pia ambaye huwa anapenda kusaidia wale ambao wanahitaji usaidizi. Amekutana na kijana ambaye anaaminika ni mrefu zaidi humu nchini ambaye anajulikana kama Bradley Marongo, na amesema kuwa Bradley Marongo doesn't have ID, birth certificate or passport. He is appealing to be helped to get them. Alinur Foundation will get him one bedroom house, furnish it, pay its 3 months rent, get him clothes and shoes. Amesema kuwa foundation yake imejitolea kiundava undava kusaidia kijana huyu, atamlipia ada ya nyumba one bedroom kwa miezi mitatu, haifurnish. Yani furnish ni ile hali ya kuweka vitu vinavyohitajika ndani ya nyumba kama viti, kitanda, wardrobe, vifaa vya upishi, yani ndio nyumba ionekane sehemu ambayo ina mazingira rafiki mahala binadamu wa kawaida anaweza ishi. Kuna mwingine ambaye amedrop comment kwa hii picha, anasema na huwa ana participate aje kwa maandamano. Mwingine anauliza, Agnes Chloe anasema mlisema hiyo yenye amevaa ni trouser. Mtu anauliza kama ni longi ama ni bukta ndiye amevalia. Nyambu Charles anasema trouser zake zinaanzanga mapema, zinaisha tu mapema. Kwa hiyo ni picha tofauti tofauti za Bradley Marongo mwenye umri wa miaka 20, kijana ambaye anaaminika kuwa ndo mrefu zaidi, yani mrefu kwa kimo humu nchini. Anatembea kwa viatu vya kala, lakini kuna jamaa fulani ambaye alijitokeza akasema kuwa ana viatu ambavyo vinaweza mtoshea Bradley Marongo. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe. I say kuna channel yetu ambayo inajulikana kama Bonga Tube, na tumesalia na watu 70 hivi ndiyo angalau tugonge watu 1000, yani tukue na 1000 subscribers, ijapokuwa Habari 254 iko na 10,000 plus subscribers. Kwa hiyo tunawaomba kwa wale ambao wanatufuatilia kwa karibu mfike kwenye YouTube na msearch channel ambayo inajulikana kama Bonga Tube, bonyeza kitufe cha alama subscribe, na vile vile usisahau kubonyeza kitufe cha alama kengele na kushare makala ambazo tunaweka pale. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.